Ambapo chama cha ODM kimeanza mpango wa kutoa mafunzo kwa wanawake walio na nia ya kuwania viti mbalimbali katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Akiongea huko Mombasa katika warsha ya siku moja iliyowaleta pamoja wanawake kutoka kaunti 6 za Pwani, mwenyekiti wa mchakato huo amewataka wanawake kujitosa katika nyadhifa mbalimbali ikiwemo ile ya ugavana ili kukabiliana na wanaume katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu. Francis Mtalaki anaarifu tena kutoka Mombasa.
Mombasa County iko na wapiga kura wangapi?
Wanawake chini ya chama cha Chungwa walikongamana hapa kwa warsha ya kutoa mafunzo na motisha kwa wanawake walio na nia ya kuwania viti mbalimbali katika serikali gatuzi pamoja na ile ya kitaifa.
Hiki kitabu ni cha kufunza wamama jinsi ya kusimama, kujitambulisha, waelimike, kujua mbinu, maarifa na uwezo wa kushinda viti.
Na sisi Mombasa tunasema ODM iko wazi, iko huru, ni chama cha demokrasia. Tunataka wamama kwa wingi wasimame viti mbalimbali
Chama cha ODM kikionekana kuanza kuweka mikakati ya kipute cha mwaka 2022.
Tumekuwa tukilia ile sheria ya not more than 2/3 ya jenda moja ambao wamechaguliwa, ili hali wamama ndo wengi sana Kenya. Tumesumbuka, tutatimiza hii namna gani? Tukaona kama Women League njia peke yake ni kuhakikisha wamama wameongezeka kwa viti za uchaguzi, ndiposa wasilie baada ya uchaguzi ujao kwamba hawajapata nafasi.
Good to get the women kutoa hiyo uoga, wawe na network, wawe na pesa. Wamama utakuja, they are crying, give us money, they are getting ready. Na pia wawe na loyalty kwa ODM. So.
Mihemko ya uteuzi wa chama ikiwa ndio kizingiti kikuu hasa katika nyadhifa za ubunge, useneta, ugavana na wawakilishi wadi. Wakuu wa chama hiki walitumia fursa hiyo kuwahakikishia wanawake kuwa mchujo wa ODM utakuwa huru na sawa, na sasa kuwarai wanawake kuwaunga mkono wanawake wenzao kutokana na idadi ya wapiga kura iliyopo.
Kama itawezekana, wamama wachaguliwe kwa wingi, wanaume walilie hiyo nomination. Basi niseme mbinu ambazo tunaendeleza mahali kwa masomo hapa ni kuhakikisha wamama wasimame na wamama wenzao, wamama wapigie wamama wenzao kura. Tunajua kwa idadi ya watu Kenya, wamama ndio wengi sana. Wamama tuko 51%, na tukiamua kila kiti tunachukua, ni kweli tutachukua.
bila kuogopa ya kwamba shida za nomination, mambo yote hayo kuna jopo lilizunguka na kuweza kurekebisha. Kwa hivyo twawaomba kina mama waweze kujitokeza kwa wingi kusimama viti mbalimbali kuanzia MCA, wabunge, hata na ugavana pia.
Ni mabadiliko katika ulingo wa siasa ambao kwa sasa wanaume wengi wanaonekana kutoa nafasi katika ngazi tofauti, ila kongamano hili na msukumo ulioanzishwa katika pwani ya Kenya ukilenga kaunti zote 6, matunda yake wanasema yataonekana katika kipindi cha miezi 14 ijayo.
Basi wakati huu wamama wenyewe ndo wachukue viti zote, ama ni aje? Ama ni aje? Wamama tunaweza, tunaweza.
Chama cha ODM kimekuwa na usuhuba wa karibu na pwani ya Kenya, wakati kinara wa ODM ameonekana kuendeleza ziara zake mara kwa mara pwani ya Kenya, hasa katika kaunti za Mombasa, Kwale na Kilifi. Francis Mtalaki, Ringa, Yes.